Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Leo baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu kwanza na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuzungumzia mwanamke kama binti au wanawake waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni mabanat mithaliyat, ni wanawake ambao wenye kupigiwa mifano. Tarikhi inatueleza wale mabinti waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali zao zilikuwa vipi. Tarikhi yatuzungumzia heshima yao na utukufu wao ulikuwa hali gani, na rai yao au rai zao zilikuwa zinaheshimika katika familia zao kwa kiwango gani. Na tueleza haya ili mabanati wetu, mabinti zetu wawe ni wenye kuwafahamu wale mabanati waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad hali zao zilikuwa aina gani, ili na wao waweze kuigiza kama wao walivyoyafanya wale waliomtangulia, na wao waweze kuwafanyia wazazi wao. Kama mabanati waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad walioweza kuwafanyia wazazi wao, na wao mabanati zetu watufanyie sisi mababa zao, kwa sababu hawawezi kuwa wema mpaka wawasome wema, hawawezi kutenda mema mpaka wajue mema namna yalivyotendwa kabla yao. Japokuwa waweza yafanya yale ambayo kwamba wanaoyaweza, lakini ni vizuri wawasome wale waliotangulia namna ya hali zao walivyokuwa kwa wazazi wao. Binti si mtu wa kubeba vyombo au kucheza na vyombo au kucheza cheza au kusafisha vyombo na wengineo. Naam, mmoja katika mambo ambayo kwamba binti afaa ayafanye kusafisha vyombo, kwa sababu kesho yuolewa kama hajui kusafisha vyombo. Afaa ajue kupika, kwa sababu kesho yuolewa, ili aweze kujua kumpikia mume wake. Lakini kuna mambo ni ahamu binti kama huyu aweze kuyajua katika dini yake, namna ya kuyatekeleza kwa wazazi wake, na ikifika wakati wa kwenda kwa mume wake pia ayatekeleze. Kwa sababu ukiwasoma mabinti wa zamani, lam takunil bintu unsuran salbiyan hamilan wa innama kana unsuran ijabiyan nashitan qadiran ala almusharakati fi tahammuli almas'uliyat au mas'uliyya. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba anaweza kubeba masulia kabla hajakuwa mkubwa. Msome Sayyidatuna Fatima ambaye ni miongoni mwa mabanati waliokuwa wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad, ndio utapata sura ya mabinti waliokuwa wakati wa Mtume, ndio utapata sura ya mabinti ambao kwamba wanahitajika wawe ulimwengu wetu wa kileo. Fatima Az-Zahra ni binti yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni ummu abiha, mama wa baba yake, ambaye ni Fatima binti Asad. Ameitwa, wengine kuambia wanazuoni ni Mtume alimuita mama yake Fatima binti Asad mama yake Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa radhahu. Ila Fatima alikuwa ni rihayanati Rasulillah, mu'nisati Rasulillah fi atfihi wa hubbihi, au fi atfin wa hubbi. Alikuwa akimtuliza Mtume kwa sikitiko lake na mapenzi aliyokuwa nayo Fatima binti Rasulillah, kuonyesha namna mtoto alivyokuwa akimjali baba yake, akimhudumia baba yake, akimfanyia mambo ambayo kwamba leo mabinti zetu hawatufanyii. Ukisoma sura au ukisema saira yake Fatima, utapata namna alivyosimama dauri ya mamake Khadija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Khadija kufa, yani namna alivyoweza kushika nafasi ya mama yake Khadija, vile Khadija alivyokuwa, au Sayyidatuna Khadija afwan, Alivyokuwa anamfanyia Mtumi, anavyomjali Mtumi, anavyomuhami Mtumi, anavyompumbaza Mtumi. Sasa Mama Khadija alipoondoka, Fatima ndiyo alichukua dori ya mamake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumliwaza, katika kumfanyia mambo ambayo kwamba ya kumtuliza na yale matatizo ambayo kwamba yaliyokuwa akimfikia. Na binti wa Kiislamu ahitajike awe ni mwenye kusoma zote hizi ili na yeye aweze kuigiza. Utampata Fatima alikuwa ni sahibatu ra'yi fi amri diniha, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mtoa rai katika jambo la dini yake toka Uislamu uanze kutangazwa katika mji wa Makka. Bali alikuwa ni mmoja katika wale wanaotangaza Uislamu toka Uislamu ulipokuwa umetangazwa katika mji wa Makka. Baada ya kwamba Mtume anakwenda kuwahofisha watu na moto na kuwabashiria watu na pepo, na yeye Fatima hii dauri alikuwa anaifanya. Kabla ya hapo, wajua ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale ambayo binti yake Fatima aliweza kumfanyia mpaka Mtume akasema Fatima bid'atun minni yuribuni ma rabaha ma rabaha wa yuudhini ma adhaha. Kipande cha moyo, anayemuudhi ananiudhi mimi na anayemfurahisha ananifurahisha mimi. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia anti sayyidatun nisai ahli aljanna, wewe ni mwanamke mkubwa katika watu wa peponi. Lakini kabla hatujaenda kote mpaka ikaja sababu Mtume akamwambia inna anti nisa sayyidatu nisa alalamina wa afdalu nisai ahli aljanna ajma'in. Tuangalie kwanza manaqibu yake kwanza yalikuwaje kabla hajakuwa mpaka kuambiwa maneno kama hayo. Fatima ni mdogo wa Zainab ambaye tulimueleza mke wa Abil As ibn Rabi', na ni mdogo Ruqayya zawjatu Uthman, ni mdogo wa Zainab na ni mdogo wa Ruqayya. Zainab ambaye ni zawjatu Al-As ibn Rabi' na Ruqayya zawjatu Uthman ibn Affan. Fatima ni mamake Al-Hasan wal Hussein. Na Fatima ndiye yule ambaye kwamba sayyidatu ahlul kisah. Ilipoteremka ile aya qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita Fatima na watoto wake, akamuingiza kwenye kishale chake, akawafinika, akasema Allahumma haulai ahlu baiti faadhhib anhum ar-rijza wa tahhirhum tathira. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad kumsifia Fatima ni sayyidatu nisa'il alamina au ni sayyid nisa'u ahli aljanna ajma'ina, ni kwamba alikuwa yuampenda kupendukia. Ni mpaka mapenzi yake yalifika mahali akasema kwamba huyu ni bid'atun minni, man ahabbaha faqad ahabbani wa man adhaha faqad adhani. Kipande cha moyo changu mimi Fatima. Yule ambaye kwamba atakayemudhi Fatima ameniudhi mimi, na atakayempenda Fatima amenipenda mimi. Yule ambaye atakayemfurahisha Fatima amenifurahisha mimi, kwa sababu ya yale ambayo kwamba aliyokuwa akimfanyia Bwana Mtume Muhammad baada ya Mtume kuondokewa na mke wake Khadija binti Khuwailid. Fatima akachukua dauri ya kusimama yale aliyokuwa akifanya mamake kwa Mtume na yeye akimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika manaqib ambayo Fatima aliyokuwa nayo, Abu Huraira aeleza kwamba Fatima siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuomba kijakazi. Alipokuja kwa Mtume Muhammad kumuomba kijakazi, Bwana Mtume akamwambia, badala ya kijakazi sema dua hii ni Allahumma rabbas samawati wa rabbal arshil azim rabbuna wa rabbu kulli shay'in munzila at-taurati wal injili wal furqan faliqal habbi wan nawa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akharu falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un iqdi anni ad-dayna waghnini min al-faqri. Hii ni dua ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa ijaza Fatima badala ya kumpa kijakazi. Dua hii akimwambia Fatima, ukisoma itakutesheleza na itakufanyia wepesi kila jambo lako. Dua ambayo kwamba katika akhrajahu Tirmidhi. Akawa Fatima baada ya dua hii anafanya kazi zake kwa mikono yake, anabeba mazito yake, kila jambo. Wengine hukuambia alipokuwa akipaza ile kusaga ule mtama kama zamani, mpaka vidole vikitoka sugu, akibeba maji mpaka koo ikimkauka, akifagia mpaka nguo ikishika mavumbi. Mpaka wakati mwingine Sayyiduna Ali radhiallahu anhu akimwambia Fatima, nenda kwa babako ukaombe kijakazi, kwa sababu tumepata habari Mtume ameletwa saba watumwa wale mateka, nenda ukaombe labda akupe. Fatima akitoka, lakini alikuwa ni mtu mwenye haya, akienda kwa babake kutaka kuomba, lakini akienda haya yamshinda. Mtume akimuuliza umekuja kufanya nini? Fatima akimwambia nimekuja kusalimia. Anarudi kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anamuuliza umemwambiaje babako na amekujibu vipi? Akamwambia nimeona haya. Sayyidina Ali amwambia Fatima twende. Akitoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapofika Sayyidina Ali amwambia Mtume, bwana Fatima, bwana muona mikono imekauka, imekuwa nguu sugu, Fatima yuachoka, hebu hutupi na sisi kija saba hiyo ambao walioletwa. Akasema la, watu wa Sufa wana njaa, watu wa Sufa hawajakula, hawa waliopo tutawauza ili tupate thamani yake, tuwasaidie watu wa nini? Wa Sufa. Nyinyi nendeni mkatafute njia nyingine, nendeni mkatafute njia nyingine musaidie. Mtume Fatima anatoka na bwana yake anarudi nyumbani. Akirudi anafanya kazi zake. Alikuwa hana kitu, mpaka riwaya yasema Mtume alipokuja akija nyumbani wakati mmoja wamelala, nguo akifunika kichwa, miguu iko wazi, akifunika miguu kichwa iko wazi. Walipokuwa atakuinuka, Mtume akamwambia mahalan mahalan, kaeni msiinuke. Akawafundisha ya kusema, akiwaambia leteni tasbih dubura kulli salati ashran, na mulete tahmidi kila baada ya swala ashran, wa takbiri ashran, na munapokwenda kulala katika tandiko lenu basi muwe muleta subhanallah 33 wahmadullah 33 wakabbira wahmada 3 wakabbira 33. Akawa Mtume amesema wallahi la utikuma wa ad'a ahla suffati tatwi butunahum la ajidu ma anfiqu alaihim walakinni abi'uhum wa anfaqu alaihim athmanahum. Siwezi kuwapa kijakazi, kile ninachowapa leteni tasbihati na tahmidati na takbirat, itakuwa ni zenye kuwasaidia, zenye kuwasaidia. Baada ya kwamba amekwenda kwa Mtume, haya ikamshinda. Mtume amuuliza majaa biki ya Fatima au ya bunayya, amwambia jitu li aslama alayki li usallima alayki. Amwambia Sayyidina Ali, nimeona haya kumuomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fatima huyu ni yule ambaye kwamba wakati wa vita vya Badri akawa yuko katika safu ya wenye kupigana, wasaidia wale ambao kwamba waliopigwa mikuki, wale waliopiga kwa panga, na hali ya kuwa viembe vya shuka kama mvua, lakini hakujali lolote. Yuwapa dawa na chakula na maji wale wenye kupigana. Hii ndiyo sura ambayo kwa binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora kazi anayoifanya katika Uislamu. Bali alikwenda kumtafuta Mtume baada ya vita. Alipompata Mtume akampiga kamama, huku Mtume riwaya zasema akawa anatokwa na kidamu damu. Mtume akawa baada damu kutoka yuamosha Mtume, yuamsafisha Mtume damu, ikawa damu yazidi. Fatima akachukua kijiti akakichoma, akamchoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili damu isitoke tena. Fatima huyo ni yule ambaye kwamba kina Uqba ibn Abi Mu'ayt wanamwekea Mtume mzoga wakati wa kuswali, wanamtia kitanzi Mtume mpaka Mtume amekuwa ni mtu ambaye kwamba wa kunyanyasika kwa mikono ya makufar sanadidu Quraish. Akija nyumbani Fatima yampangusa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku Mtume akamwambia, walia nini kibinti yangu? Fa inna Allaha mani'u abaki, usilie, Mwenyezi Mungu atamhifadhi babako na atamuhami babako. Ikafika wakati wa kuolewa na Saidina Ali. Saidina Ali asema, nilimuoa Fatima sina tandiko isipokuwa ghairu fira wala ghairu jildin kabishin nanamu alayhi billayl, isipokuwa ngozi ya nini ya kondoo ndio ambayo kwamba imekaushwa twalalia na mchana twakalia. Katika harusi yake ndio Mtume akamtumia wisada, akamtumia vyombo vya kubebea maji, akamtumia ile jiwe la kufuza nini la kupazia. Ikawa ni zawadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa Fatima ambaye ni Ummul Hasani wal Husain, hafidai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli, ni Fatima ambaye aliweza kusimama kumtetea Mtume na kumuhami Mtume na kumliwaza Mtume na kufanya kila jambo ambalo kwamba ni bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akawa sasa asema Fatima bid'atu minni. Wakati Mtume yuwafa, tukate kisu tufanye kifupi. Sayyidatuna Aisha asema tulikuwa wengi tumekaa na Mtume Muhammad, wakeze Bwana Mtume Muhammad wote wako pamoja na hajatoka mmoja ape. Mara Fatima akaingia, alipoingia akakaribia kwa Mtume Muhammad, Mtume akamnongoneza mara kwanza, Fatima akalia, mara pili akacheka. Aisha asema tulikishangaa, alipotoka tukamuuliza, umeambiwa nini, mbona umecheka mara kwanza, mara pili umelia, mara kwanza umelia, mara pili umecheka? Akasema siwezi kutoa siri ya babangu alioniambia. Bwana Mtume alipokufa, Aisha akamfuata tena Fatima, akamwambia tuambie sasa Mtume hayuko. Akamwambia mara kwanza aliniambia kwamba Jibril kila mwaka huja kunifundisha Qur'ani, mara hii amekuja mara mbili, onekana ajali yangu imekaribia, ndio nikatoa machozi. Mara pili aliponiona toa machozi akanambia njoo tena, akanizungumzisha, akanambia ya Fatima, ma tardhina an takuni sayyidatu nisaa almu'minin au sayyidatu nisaa hadhihi al-umma, huridhi kuwa ni mbora wa wanawake wa umini au ni mbora wa wanawake wa umma hunu? Ndio nikacheka. Riwaya nyingine asema wewe ndio wa kwanza kunifuata baada mimi ya kuondoka. Ndiye Fatima huyo. Na wakati alipokuwa yuwafa Fatima, Fatima alipokuwa yuwakaribia kufa, alisema ya kwamba kumwambia Asma binti Abi Bakr, Asma binti Abi Bakr, kwamba nitakapokufa niwe ni mwenye kusitiriwa, nitakapokufa niwe ni mwenye kusitiriwa, kuonyesha hata kusitiriwa kwa sehemu ambayo kwamba watu hawataniona. Ndio utaona mpaka kufa kwake hataki aonekaniwe na watu, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba alikuwa na haya mpaka kwa babake kumwambia kitu, na hataki kuonekaniwa na watu. Tusiende mbali kwa sababu ni kisa kirefu, tupishe wakati. Kisa kinachofuatia tutamalizia na Fatima kwa manaqib ambayo kwamba tuliobakisha. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila wa salamu alaykum wal afwa minkum.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.